Ukitaka kutumia blender, mfano labda ni yule mtoto mdogo bado ya miezi 6 pale miezi 7 mdogo bado, lakini mtoto ambaye ashapita miezi 7 miezi 8 unaweza hata kutumia kijiko ukafanya mash, kwa sababu sasa ukitia, kumbuka tuseme una kiazi kimoja na uongeze maji ili iweze kuwa blended, hataweza kukila hicho kiazi chote.
Okay.
Kwa nini? Umemwongezea na maji, unaona?
Kweli. Manake quantity itakuwa nyingi.
Ehe. Sasa unaweza kumtumilia ile fork ama kisu ama kijiko, sorry, ukai mash.
Kijiko.
Sasa isiwe kavu, labda utie mchuzi kidogo ama soup.
Ama soup.
Lakini sasa soup watu wanaona, nikimpa soup sina haja ya kumpa nyama. Soup ni maji ya chumvi. Ukitaka hiyo protein ni lazima umpe, kama ni nyama, kama ni kuku, kama ni maharage, kama ni dengu, ndo utaweza
Okay. Kupata ile
manufaa. Sawa. Kisha unaweza kumkatia mboga hapo hapo, ukatia kitu ambayo tuseme iko na sasa fat. Fat, mafuta kama nini? Kama siagi, kama avocado, kama nini, mafuta ya nazi. Hizi ndo bora kwa sababu ziko natural.
Okay.
Unajua sana naona siku hizi watu wanapenda kama margarine nini, na hizo margarine huwa yani sio vitu ambavyo viko natural, actually ni chemical. Yes. Sasa hizi nyingine ni bora kwa mtoto, hata kwako wewe mwenyewe.
Kwa mtoto.
Na unaona kama mafuta ya nazi hapa tunaweza kupata kwa urahisi.
Kwa urahisi.